Mambo ni aje, mambo ni vipi, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Sasa rasmi hivi sasa bidada Zuchu ameachana kabisa na lebo ya WCB ambaye bosi wake ni Diamond Platnumz, lakini sio bosi wake tu, ni watu ambao walikuwa wana mahusiano ambao mahusiano waliyaweka hadharani kabisa. Sasa kuna sababu nyingi ambazo zimemfanya bidada Zuchu kuachana kabisa na lebo ya WCB, ikiwa sababu mojawapo ni sababu ya kuongelewa vibaya. Yani bidada Zuchu amekuwa akiongelewa vibaya pale mjengoni WCB. Lakini sio hilo tu, hapa juzi katika ndoa ya saba ya Jux na bidada Priscilla kutoka pale nchini Nigeria, katika harusi hiyo kila mtu aliingia kama wawili wawili. Tulimuona Nandy na Billnass, lakini pia vile vile tukamuona Kusa akiwa na mpenzi wake, lakini pia vile vile tukaona mastaa wengi sana wakiwa wameingia wawili wawili, lakini bidada Zuchu wengi sana tunamfahamu kuwa mpenzi wake ni Diamond Platnumz, lakini akaingia peke yake peke yake, yani aliingia yeye kama yeye pale katika harusi ya Jux na bidada Priscilla. Lakini hata kwenye kiti ambacho alichokuwa amekaa bidada Zuchu alikuwa amejitenga kabisa, yuko yeye mwenyewe. Lakini hapa tukifuatia ukurasa wake wa Instagram bidada Zuchu, hapa ile undersign ya WCB hapa haipo, yani ameamua kabisa kuifuta, inaonekana hapa ndo imedhihirisha kuwa bidada Zuchu ameachana kabisa na lebo ya WCB. Lakini pia vile vile tukifuatia ukurasa wa Mange Kimambi, yeye ameandika mengi sana kufuatia hii posti ya bidada Zuchu ambayo alikuwa ameonekana amekaa peke yake. Nikianza na Mange Kimambi, hiki ambacho alichokiandika akasema kuwa maskini namuonea huruma leo, ila mwambieni asijali sana, baada ya shughuli ikiisha ataombwa msamaha kwa mara ya milioni 1. Yaani hii picha tu ukimwangalia usoni hana nuru, hana raha. Kwa sisi ambao tushapitia hizi shaksi shaksi za wanaume wa kitizii, tukiwa una smile ila moyo unakuwa unawaka moto. Hapa isee, kama ni matukio ya kumpiga na hisi Diamond kashamaliza, na hisi ye mwenyewe sasa hivi anajiuliza kabaki na tukio gani? Yaani I am sure Dai mwenyewe haamini anachokiona, kapiga matukio yote ila mwanamke anapambana tu. Hapana aisee, Zuchu ni next level ya king'ang'a aisee. Mi na uzee wangu huu bado mwanaume hajanizalilisha hivyo, respect. Leo wanaume mnyali ile sawasawa, yaani mpaka kumchamba eti we huoni kwani, ila ni a few days huyo atarudi tena like today did happen. Lakini pia vilevile hapa akamtagi Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, akaendelea kwa kusema kuwa huu ni ushauri kutoka kwa dada yako, hakuna mwanamke wa kawaida anayeweza kuvumilia anaovumilia king'ang'a, yani bidada Zuchu. Huu ukilala naye usiku lala jicho moja wazi, huyu kuna siku atakulostisha na yeye atajilestisha ili tukose wote. Pia vile vile dada Mange Kimambi akaendelea kwa kusema Diamond awe makini hapa, sitaki kujua moyo wa Zuchu huwa unawaza nini. Hakuna mwanamke mwenye akili timamu anaweza kuvumilia haya kama hakuna kitu anapanga kufanya huyo mwanaume. Tusije tu mengine one day. Toka nimjue Diamond kipindi cha Wema, sidhani kama kuna mwanamke Diamond kashampiga matukio mengi na kusikitisha kama anavyompiga King'ang'a, na kama ikitokea akaolewa matukio ndio yatazidi haya, yani she will never be happy. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wametoa maoni yao, nikianza na wa kwanza akisema bora aondoke Wasafi, lakini wanasema kwa heri bwana, lakini mwingine akaweka emoji za kucheka, lakini mwingine akasema du ila King'ang'a, lakini mwingine akasema mwache ajidanganye atamsikiza nani, lakini mwingine anasema huyo kawaida yake, lakini mwingine anasema kasusa. Lakini wengine wadau mbalimbali nao wameendelea kutoa maoni yao, lakini kubwa zaidi ni hili la bidada Zuchu kufuta ili undersign ya WCB pale mjengoni, lakini pia vile vile sehemu pekee ambayo alofuta ni pale pale mjini Instagram, ameamua kabisa kutoa ile undersign ya WCB, kwani wasanii wengi sana wakishasajiliwa katika lebo unakuta amewekewa undersign fulani, yani anaweka kabisa pale. Mfano Ibra aliweka undersign Konde Gang, lakini baada ya kutoka akatoa ile undersign Konde Gang, na pia vile vile bidada Zuchu ametoa undersign.
WCB na sasa ameweka GPG ambayo ina maana ya Good People Gang. Na wewe pia vile unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia hiki ambacho kinachoendelea. Kwa taarifa mbalimbali usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.